Limezua taharuki, niseme limezua taharuki ni ile comment ya Joh Makini kuhusu flow za Roma, pale ambapo Joe aliposema kwamba Roma ana rap flow moja, na sababu zote zilisababishwa na huu wimbo mechi za ugenini. Tujaribu kumuuliza Joe kuhusiana na hii chorus na haya maneno yaliyopo humu. Walipanic na kaka yake wakakimbia backstage. Watu wengi sana walizungumza, wanazungumza na wakawa wanaamini kwamba ni Joh Makini na Nikki wa Pili.
Nikiwa pili eh.
Na moja kati ya stories zilizopo nyuma, leo naitoa nyingine, sikuitoa Alhamis, ni kwamba hii issue ilitokea Arusha, ndio maana mechi za ugenini. Kwa pale pale Chuga nini, Roma alipanda akaamsha kijiji nini, watu ikawa noma vagi.
Ah.
Alafu ikabidi wapande weusi.
Alianza kupanda Roma.
Alianza kupanda Roma, akachafua hali ya hewa.
Roma akaliamsha. Ilitakiwa wafuate weusi. Walifuata wakufuata?
Sasa kwa mujibu wa Joh Makini, ile chorus haiwahusu. Ile chorus haiwahusu na wao hawawezi
Ah.
Kumbe ile ilikuwa Arusha.
kuzungumzwa vibaya.
Kwa sababu mimi kwa watu wangu walionipigia simu wananiambia ile mchongo ulikuwa Coco Beach hapo.
Inasemekana hiyo ako Coco Beach.
Naambia ilikuwa Coco Beach.
Sasa mimi nimeambiwa ilikuwa Arusha, ndio maana mechi za ugenini.
Bana. Mkato inabidi tumcheki Mkato.
Mkato itabidi tumcheke.
Haokoti simu zangu hapa, nadhani alivyoweka ile nukuu yake ile
Hiyo post yake.
Sasa tunafanyaje tu
kapumzika, kwa sababu kule kwao ni kwao sasa hivi si usiku sasa hivi ndo pana kucha
na naamka.
Usiku
kucha.
Ndio pana kocha 12.
alikuwa kalala sasa hivi. Sema akikupigia mwambie tunamhitaji.
12.
Atuambie ilikuwa ni Arusha ama ni Koko.
Atuambie.
Sasa
Wale vijana walikokimbilia backstage ilikuwa ni wapi?
kabla hatujasahau ambacho kinaendelea, Roma ametoa waraka, au tunaweza tukamsikiliza kwanza Joe alichokizungumza kwa mtu ambaye anatujoin hakuwepo Alhamis, tujaribu kumpa hiyo njia ni nini hasa kilizungumzwa na Joh Makini. Nadhani itakuwa ni sawa kama tukifanya hivyo sasa hivi.
Tuanze na alichokisema Mwamba, sio?
Alichokisema Mwamba mwenyewe Joh Makini, ili kwanza ambaye anatusikiliza sasa hivi awe sawa na sisi, tusimwache, tuwe kwenye waraka mmoja wa watu wa Planet Bongo, waraka wa Planet Bongo kwa wana Afrika Mashariki. Kwenye mechi za ugenini ya Roma alizungumza kwamba kulikuwa kuna wasanii, msanii na kaka yake walimkimbia backstage, watu mtaani kama ambavyo inavyokuja hizi scenario, wakasema ni Joe huyo na Niki. Sijui kama umeshawahi kukumbana na hicho kitu kweli kimetokea, au sijui unaizungumziaje hii, kwa sababu inabidi tu clear, watu wanaisema sana.
Sisi hatujawahi kukutana na kitu kama hicho actually. Sidhani kama alikuwa anazungumzia mimi na Niki, kwa sababu mimi na Niki watu wazito sana kwenye kiwanda cha muziki wa hip hop, na kwa mtu kama yule ambaye ana rap flow moja hawezi kutuzungumzia sisi hivyo.
Roma na rap flow moja.
Yes. He is a good rapper, a good writer, mashairi yake yanapendwa mtaani, lakini kidogo kwenye upande wa kuswitch flows sio moja kati ya ma MC ambao naweza nikawahesabu, lakini naheshimu anachokifanya.
Yeah. Nice.
Ndio.
Yeah.
Kwa hicho ndicho ambacho Mwamba alikisema, sio eh?
Hicho ndicho ambacho Mwamba alichokisema.
Na Joe alisema kwamba Roma ana flow moja.
Roma na flow moja.
Roma yeye kamjibu. Kwenye Ufea pia tumekizungumza kile ambacho Roma alikuwa amekiandika, si ndivyo eh?
Amekijibu
Yeah.
Roma yeye anadai kwamba yeye ana flow kibao. Yaani yeye kashafanya hizo mitikasi way back, kashachana sana, kashaimba kwenye beat nyingi. Kwenye moja ya maelezo yake ambayo niliyakuta behind kidogo, alisema kwamba alitolea mfano ngoma alofanya na Hamadai. Akisema kwamba wanataka ni switch vipi yani? Yaani ni switch ni imbaje labda ndo wataelewa au vipi? Kwa yeye anavodai kwamba yeye ana uwezo wa kuswitch kwa namna yoyote ile.
And kwa nilivyomuelewa mara baada ya kusoma ile statement vizuri, it seems like hawakuwa sawa. Ile yeye alijua yameisha.
Sasa
Mpaka akasema kwamba mkuu huja move on.
ngojeni kidogo.
Move on.
Ngojeni kidogo. Kwa mimi wewe nipite haraka, alafu kuna maeneo kama manne nime doubt kwenye hii statement ya Roma baada ya kusema kwamba yo Joe, afa kamtagi Joe, I thought tumekuwa watu wazima sasa.
Umenotice, okay?
Ivan anaingia form 1, King ana miaka 10 now. Naona umeshindwa ku move on. Point hiyo.
Hapo.
Alafu come on, move on Charlie. Unataka turudi tulipotoka? Point hiyo. Anasema I am ready. Point nyingine. Though now nimefocus sana na mambo ya siasa na kuwasemea wananchi wetu, usinitoe kwenye reli. NB huko unakokuita wewe, kubadilika kwako flow ndiko kunazidi kukupoteza kwenye mchezo.
Point.
Homies wako hawakuchani ukweli. Nobody is paying attention to your music now. Wimbo wako wa mwisho kufanya vizuri angalau ni mchele. Naombeni ni embu Rich, ingia kwenye page ya Joe hapo wakati mimi nasoma hii, Ikae tu, yani ikae tu YouTube, hata YouTube ya Joh Makini ikae tu ina hang hapo.
Atafute mchele.
Anasema that means una miaka 6 hujaweka chuma, ingawa umetoa utitiri wa nyimbo kama 24 hivi, flow hazijasaidia kitu, hata show zako bado una perform old song na sio hizi mpya, cause no one knows them, kwamba kuna mtu anajua ngoma mpya za Joh Makini. Go back to your roots Mangi. Ile redio iliyokuwa ilikusaidia sana, ile redio ilikusaidia sana those days. Huo ndio ukweli. Mambo yalivyo change, nyama imekuwa ngumu. Point hii imeenda kwenye point ya Fid Q. Ikae pia hapo tuinukuu. Alafu anasema apart from that you are a good rapper na inspiration kwa rappers wengi, na heshimu hati yako. You are a family man too. Hii naipenda zaidi kutoka kwako. Much love kwa King. Next time kuwa makini na majibu unapoulizwa swali kuhusu watu, au fanya tafiti kwanza. Alafu akaweka madude kibao hapo amechana. Sasa ndugu zangu, before hatujaingia kwenye kumsikiliza Roma kama ana switch na nini, haya tunaweza tukaamua kulingana na time, lakini mi naona vitu kama vitano. Kitu cha kwanza, naona umeshindwa kumove on. Come on Charlie, unataka turudi tulipotoka? Kwa hii comment, kwa mimi samanini, kwa mimi binafsi imenithibitishia kwamba kulikuwa kuna shida. Na sio tu kwa Roma, hata Joh Makini alisema nimeshawahi juzi hapa, nimeshawahi kufananishwa, kushindanishwa na Roma, Chidi Benz na Fid Q.
Roma.
Ukamuuliza kwa nini unadhani, akasema cause I am the best. Kwa hiyo hii comment imenifanya mimi nikahisi kweli kulikuwa kuna shida miaka ya nyuma. Lakini aliposema kwamba kubadilika kwa flow ndo kunazidi kukupoteza, naombeni nieleweke, kubadilika kwa flow kunazidi kukupoteza, homies wako hawakuambii ukweli. Kuna hizi stories za kwamba Joh Makini mkali ni Joh Makini wa zamani.
Ah, umezisikia hizo story?
Mimi nimezisikia na naongea kwa kinywa kipana, sidhani kama nyinyi hamjawahi kuzisikia, sidhani. Labda kama kwa sababu tuko hewani, lakini mimi nimezisikia watu wakisema kwamba Joh Makini mkali ni Joh Makini wa zamani. Alafu wimbo wa mwisho wa Joh Makini kufanya poa ni Mchele ambao umetoka miaka 6. Je, ni kweli?
Mchele, mimi tumesema mbona tuna asiri mpya hii.
Je, ni kweli? Yaani kwa maana nikikuuliza kwa mfano bwana Rich Msafi, dude la mwisho la Joh Makini kufanya poa, wewe kwa mfano Mchele ina namba ngapi na hao wengine hapo wanaomtangulia Mchele ina namba ngapi?
Kwenye YouTube yake hapa, kwa namna ambavyo unaona hapa, baada ya Mchele ambao ametoa miaka 6 iliyopita, alitoa ngoma ya Amonet ambayo Mchele ilikuwa Mchele na viewers 600,000, ambayo Amonet ina Amonet yenyewe hadi sasa hivi ina elfu sabini na ile ya 127,000.
Ina 127,000.
Okay.
Then inafuata Content ambayo ina 66,000. Inafuata hii ni My Money Simple, lakini kuna ngoma hii amefanya na Nandy ambayo ina 500,000. That means pia nayo imefanya vizuri 3 years ago.
Kuna kiwembe amefanya na Lady Jaydee na 229,000.
Si ndio? Ana hii ambayo amefanya na J Rock inaitwa Tanzanite, lakini I guess ina ngoma ambayo imefanya vizuri kwa numbers kubwa since atoe.
Mchele.
Kuna hii pia ambayo amefanya na BN na J Melody pia ni ngoma kali honest kusema za ukweli, ile ya Formula.
Na J Melody, yeah.
Ile mapenzi sikulima vanilla.
Ngawani,
Sidhani kama Mchele inagusa ile Formula, ile noma. Moto zimelia, ile noma.
Not ile noma.
Ile pale hatari.
Kwa hiyo kwa takwimu ya kitaalam na namba, maana nadhani mimi niliulizia namba, wewe umezungumzia in a professional way, very professional way. Kwenye namba hiyo nani na ikoje? Hiyo mapenzi sio kulima vanilla
Nini mchele? Ina 500,000.
Ina 500,000.
ina 500,000.
Ina 522,000.
Though haijavuka kwenye Mchele. Yaani big song kwa Mwamba ambayo ina numbers nyingi kwa upande wa YouTube, lakini itabakia kuwa ni Mchele. Ngoma yake ya mwisho kuwa na namba kubwa.
Kwenye hii miaka 6.
Ehe, ni hiyo Mchele ambao Bwana Roma kwenye tafiti zake nayo alikutana nayo hiyo hiyo. Ehe, lakini hapa kati mbona Mwamba amekuwa anaachia mawe?
Ametoa magoma formula hiyo hapo, hata asiri pia hii mpya kali.
Anaachia mawe makubwa tu. Ni magoma makali.
Nyinyi mna No.
Au sisi hatuna sikio la hip hop kivile.
Hapa hatuzungumzii sikio la hip, tunazungumzia ngoma inayofanya hit song, ngoma ambayo inayofanya vizuri. Na ndio eneo ambalo Roma amejikita. Haja base kwenye hip hop kwa sababu
Kwa Roma kwa upande wake anasema kwamba Joh Makini hajaachia ngoma kali kuzidi Mchele.
ndani ya miaka 6 ndio hit song yake ya mwisho.
Ndio hit song yake ya mwisho.
What about Formula?
Wewe unaonaje? Kwa sababu Roma hayupo ndani.
Mi Formula naona kali. Ni hit song.
Ni kali kuliko Mchele.
Si mmesema hajaachia? No, ameachia.
Formula ili hit.
Kwani song ya mwisho ya Roma ni ipi?
Albamu yake hii ukichungulia hapo unaonaje? Kwa sababu
Album yake ni hit song. Ni hit, album inaitwaje zikiwa zote kwa pamoja?
albamu
Hit album.
Ile nipeni maua.
Nipeni Maua Yangu.
Nipende maua yangu.
Nipeni Maua Yangu. Nadhani
Ile ni hit, ina hit song nyingi. So na yenyewe pia imehit album. Yeah.
wakati Nipeni Maua Yangu ina load, kuna hii kauli ambayo hii kauli jaribuni kutueni wazi kidogo kwenye hii kauli.
Ipi?
Ile redio ilikuwa ilikusaidia those days, ila ile redio ilikusaidia those days, ila mambo yalivyo change nyama ikawa ngumu. Unajua kuna hii kauli ni ya Roma. Kuna kauli alizungumza Fid Q juzi akasema, unajua kwa nini hawakuniangusha? Mimi nilikuwa mkubwa kuliko kile chombo cha habari, kama unakumbuka vizuri.
Stereo, unakumbuka alizungumza nini juzi kuhusiana na mambo ya radio?
Alisemaje Stereo? Yeye amesemaje Stereo?
Alisema hivyo hivyo pia kuna radio nyingine zilikuwa mambo ya sijui hip hop nini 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 zilikuwa
Wametuachia sisi. Akasema sisi ndo kama wanazi.
Sema kwenye hiyo miaka 6 ambayo mkato anaiongelea ikafumua.
Mkato kafumua.
Ikashindua, sio poa.
Mkato kafanyaje?
Naangalia hapa. Na nyingine inaitwa Roma mfano na 16, sio poa. Ana
So poa namba ngapi? Mbona una so poa ndo nini?
ile alifanya na 16 lina 1,700,000 miaka 5 iliyopita.
Ndio.
Ana Mkombozi ina 400,000, lakini pia hii Mkombozi ina 3,300,000.
In terms of number Roma huko.
Lakini ana hii mtani, hii, kuna hii hapa amefanya hii na hizi nyingine niko sizisomi kwa sababu ni za Rostam.
Ngoja asome Rich Msafi jamani. Mnampa mtu kazi mnamnyang'anya hapo hapo. Vumilieni.
Kuna hii amefanya na Lady Jaydee ina 1,900,000. Ana ngoma ambayo amefanya na Abiudi, Nipeni Maua Yangu, ina 2,400,000. Lakini pia ana nipeni nini hii nasikia harufu. Na I think hit song ya mwisho ya Roma ni hii nipeni, hii nasikia harufu. Hii ni noma hii, ina 2,200,000. Na ndo hit song ya mwisho ya Roma, kwa sababu hizi nyingine ambazo zipo kwenye album zilikuwa ni za kusikilizika tu, na kuna nyingine ambazo alikuwa analenga yale mambo ambayo anayajua yeye au vipi. Lakini kwenye hit song kabisa kwamba Watanzania wote wasikilize ni hii nasikia harufu ambayo alifanya na Chidi Benz 1 year ago, ina 2,200,000.
Na Chidi.
Kwenye upande wa numbers, no doubt kwamba Roma kamzidi sana Joh Makini kwenye numbers.
Of course. Ndio nilikuwa nataka kusema kwenye namba Roma hafikiwi.
Yani kwenye numbers. Na tukija kwa kigezo hicho, numbers don't lie. Hapo kwa Arusha na utoa.
Unabaki na utanga.
Hapo unajitoa.
Anabaki Tanga sasa.
Hapo kwenye Arusha na uvua ushuga wangu.
Unaenda kama mdau.
Bwana.
Sasa nasikia mnabebwa, mpo kwenye listi, nasikia mna nini kwenye maplaylist, nasikia mna udugu na hawa journalisti.
Kwenye ma playlist na wa journalist.
Hii ni kauli ya Joh Makini ambayo inaakisi anachojaribu kukirise Roma leo, kwamba ilikuwa inasemekana Joh Makini anabebwa, na Joh Makini anasema nasikia mnabebwa na mna udugu na hawa journalisti, ndio ile kwamba mna hizi media zetu zinauarusha na nini na vitu vingine kama hivyo. All in all, ukijaribu kutazama kwenye hii engo, yani engo ya pili, maana yake ni kwamba Roma amesema I'm ready.
Amesema I'm ready kwa maana kwamba si wafanye kazi
Na mimi ninavyomjua Mwamba apendagi ya mambo yaishe hivi hivi, lazima ngoma zilie.
Though nilikutana na hii ilikuwa ni comment ya P Mawenge. Mawenge, ngoja nimuone hapa Mawenge. P Mawenge alinicheki akasemaje? Aliniandikia akasema kwenye hiyo issue alisema hawa tuwape mpambano wa ngoma kwa ngoma, omba udhamini msafi. Nikacheka, akaniambia kwamba lakini pia tutangazie atakayekataa ili aliyekubali apewe ushindi. Kwamba yani tuchukue, hii ilikuwa ni ya Joh Makini na Fid Q.
na Roma.
Ilikuwa ni ya Joh Makini.
Hii ni kwa sababu ni clip ambayo alisema kwamba nani ambaye ni mkali, ambapo alisema alishindanishwa na Fid Q, alishindanishwa na Chidi Benz pamoja na Roma. Kwa kati yao hao mtu tatu tumchukue yeye na Joe, alafu tuanze kuweka hit to hit, hit to hit. Alafu tuone nani atakuwa hatari.
Kwa tuwaambie kwamba
Alafu pia akasema ambaye atakataa kwenye huo mchuano atangazwe kabisa kwamba fulani aligoma, kwa hiyo alokubali fulani ndo apewe ushindi.
nimependa aliyetoa maoni hayo na kutamani kitokee ni mtu mwenzao wa hip hop.
Ehe, Mawenge.
P Mawenge. So guys, you guys ambao mnafanya hip hop Roma, Joh Makini, lakini pia Chidi mwenzenu kasema shindaneni kupitia ngoma na atakaye kataa tumrudishie majibu.
Ni kama nani
Si muona hip hop mwenzao ndo kasema atakaye kataa tumrudishie majibu.
tunafanya nini? Ndio inaitwaje ile mbele mbele wanafanya sana ile wanachukuliwa watu hao. Sama nikumbushe haraka imenitoka ile ambao wanafanya Timbaland na Swizz Beatz the Monster.
It's like a battle.
No. Kuna kitu wanakifanya. Nikikumbuka nitawaambia. Ile ambao wanaitwa kabisa ndani watu wanashindanisha mangoma analia na nini. Imenitoka kidogo. Versus.
Ah, so ndo wafanya hawa.
Kwa hiyo versus nadhani itakuwa ni fair sana. Kwa sababu itaruhusu watu watume maoni, itaruhusu tusikilize na watu wengine wa nje kama unaweza kupeleka kwenye stage ni sawa. Na uzuri tunaweza tukaanzia tulipo Yasu hapo. Ni wao tunaweza tukaongea na Yasu.
Asante. So
Mimi nadhani Roma na Joh sidhani kama is right time kwa sasa hivi kufika hapo ambapo wapo. Nadhani tu labda kuna mambo yao kadhaa ambayo yalitokea kwenye ukuaji wakati wanapambana kwenye hii game, ambao kana moja ama nyingine huenda kuna ambayo yalikuwa mmoja yamemkwaza mwenzie na mwingine labda hakufurahishwa nayo, lakini kwa sasa hivi nadhani ilikuwa ni time nzuri kabisa ya wao kusolve hizi mitikasi wakaendelea na mchongo mwingine. Lakini kwa namna ambavyo yanaendelea na waona wakianza kutema nyongo, nadhani 2025 tusubiri kwamba Oktoba ipite, mambo ya uchaguzi yaishe, hadi tunavyofika mwezi ujao, yani tuseme tunavyofika mwakani 2026, tunaweza tukawa tunajua kabisa nani ambaye alikuwa anabebwa, nani ambaye alikuwa mieyusho kwenye game, ambaye ametuharibia sana.
nyongo ziendelee.
Nadhani tutayajua yote kwa sababu kwa namna muda unavyozidi kwenda naona malejendari wengi wakianza kuwa wanatemeana nyongo, which is napenda kabisa kwa sababu itabidi tujue nani tumuheshimu zaidi. Kwa sababu hapa katikati game ilikuwa imekaa kwamba kila unayemuona alikuwa alianzaga kwenye muziki tunamuheshimu tu. Lakini sasa hivi wao wameanza kuwa hawaheshimiani wenyewe kwa wenyewe, wanatemeana nyongo.
Wanatoleana siri.
Kwa sisi tunachokifanya ni kujua kumbe hadi kuna wazee pia, kuna wahenga pia walikuwa nao hawana akili. Ndio tunaweza kujua hayo mambo.
Hivi nani ashaye kusikia ile scenario kwamba Roma na Joh Makini walishawahi kushare mwanamke?
Hilo lenyewe dondo dondo dondo.
Bana, dondoo za michezo zinafuata wanangu.
Dondo.